Kuna shida ndani ya Simba katika usajili wa msimu wa 2024-25 kutokana na wachezaji wengi ambao wamesajiliwa ndani ya kikosi hicho kukumbwa na sakata kutoka katika timu zao ama mikataba yao kutajwa kwamba kuwa na matatizo, jambo ambalo limewafanya wachezaji wengi kushindwa kucheza katika mechi za Ngao ya Jamii 2024-25. Ipo wazi kwamba Ngao ya Jamii kwa msimu wa 2024-25 ipo mikononi mwa Yanga ambao ilitua kwenye ushindi wa fainali dhidi ya Azam FC kwa ushindi wa mabao 4-1, ambapo Yanga wao walianza kufungwa na Faisal Salum kisha wakarejesha usawa kwa kupitia Prince Dube. Mabao mengine yakafungwa na Aziz Ki ambaye alifunga bao moja, pia Boka Chadrack beki wa kupanda na kushuka alifunga bao moja na bao jingine lilifungwa na mwamba Clement Mzize. Ipo wazi kwamba kiungo mshambuliaji Awesu Awesu ambaye ni ingizo jipya ndani ya Simba aliyetambulishwa hapo akitokea katika kikosi cha KMC, ilikuwa ni mapema kabisa Julai 17 alitambulishwa kwamba ni mwamba Awesu Ali Awesu, ni nyeupe na nyekundu, akitoka katika kikosi cha kukusanya mapato KMC. Hakuwa katika kikosi kilichocheza Ngao ya Jamii kwa msimu wa 2024-25 kutokana na sababu kueleza kwamba alikuwa na matatizo kwenye ishu ya mkataba wake. Awesu Julai 19 alijiunga na Simba kambini nchini Misri. Hivyo alikuwa miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa wakifundishwa na kocha mkuu Fadlu Davids kwa ajili ya msimu wa 2024-25 ambao unatarajiwa kuwa na ushindani mkubwa. Awesu Awesu baada ya kujiunga na Simba alibainisha kwamba atakuwa hapo kwa ajili ya kufanya kazi kwa kushirikiana na wachezaji wengine, lakini ghafla taarifa imetolewa na mabosi wake wa zamani KMC kwamba mwamba anarejea nyumbani na wamemkaribisha katika kikosi hicho cha wakusanya mapato wa Kinondoni. Rasta huyo ambaye alikuwa anatajwa kwamba huenda angekuwa na mchango mkubwa ndani ya kikosi cha Simba kutokana na uwezo wake kwenye eneo la ukabaji na ushambuliaji pia, kwa sasa hatakuwa mali ya Simba bali atakuwa ni mali ya KMC. Ikumbuke kwamba 2023-24 Awesu Awesu akiwa ndani ya KMC alikuwa anavaa uzi wenye jezi namba 23, na alipokwenda ndani ya Simba alikabidhiwa uzi huo kuendelea kuitumikia timu hiyo yenye maskani yake Msimbazi. Kuna mchezo wa Simba Day dhidi ya APR, nyota huyo alipata nafasi ya kucheza kwenye mchezo huo wa kirafiki wa kimataifa wakati Simba ikishinda jumla mabao 2-0 uwanja wa Mkapa. Waajiri wake wa zamani KMC wameandika namna hii kwenye ukurasa wao wa Instagram kwenye chapisho lililobeba picha ya mwamba Awesu Awesu. Karibu tena nyumbani. Kwani chapisho hilo katika ukurasa wa Instagram wa KMC ambao wanatumia uwanja wa KMC pale kwenye mechi za nyumbani kwa msimu wa 2024-25. Taarifa zinaeleza kuwa sakata la Awesu lilifika kwenye kamati ya sheria na hadhi za wachezaji ya shirikisho la mpira wa miguu TFF, ambapo waliweza kukaa kikao na kujadili shauri hilo ambalo lilipelekwa na mabosi wa Awesu Awesu kuhusu usajili wa mchezaji huyo katika timu hiyo. Taarifa zinaeleza kuwa KMC walikuwa wanalalamika kwamba Simba imemrubuni mchezaji Awesu Awesu na kumtangaza kuwa mchezaji wao kwenye mitandao ya kijamii bila kufuata utaratibu, kwa kuwa Simba walimtangaza rasmi Julai 17 kuwa mali ya Simba wakati wakiwa hawajafuata utaratibu. Kutokana na sakata hilo, pande zote mbili zinatajwa kwamba zilisikilizwa, KMC na Simba, ili kuamua kwamba mchezaji huyo awe ni wa upande upi. Lakini taarifa zinasema kwamba kamati imeamua kwamba KMC ina uhalali wa kuwa na mchezaji huyo, na kama Simba inamhitaji mchezaji huyo izungumze naye mchezaji pamoja na klabu kwa kufuata utaratibu, huku Simba wakipewa onyo kuacha kwamba kuto kufuata utaratibu katika masuala ya kupata saini za wachezaji. Hivyo Simba imepishana na mwamba Awesu Awesu ambaye alikuwa ni ingizo jipya katika kikosi hicho. Yeye aliweka wazi kwamba atafanya kazi kubwa kwa ushirikiano mkubwa na wachezaji wengine, lakini ndo maisha yameshakuwa hivyo. Rasta Awesu Awesu atakuwa ndani ya KMC.
Ukiweka kando sakata la Awesu Awesu, pia mchezaji wa kwanza kutambulishwa ndani ya kikosi cha Simba Lameck Lawi ambaye ni beki kutoka Coastal Union ya Tanga. Huyu naye pia sakata lake lilikuwa ni zito kwa kuwa Coastal Union walikuwa wanataja kwamba mchezaji huyo ni mali yao. Simba nao walikuwa wanaeleza kwamba wamefuata utaratibu wote kumpata beki huyo ili akaongeze nguvu ndani ya kikosi cha Simba kwenye eneo la ulinzi, akashirikiana na Che Malone Fondoh ambaye yupo ndani ya kikosi cha Simba, lakini mabosi wa Coastal Union wakasema kwamba mchezaji huyo ni mali yao na hawatamruhusu kucheza ndani ya kikosi cha Simba. Taarifa zinaeleza kwamba Simba walianza kutoa fedha kwa Coastal Union kwa ajili ya kumpata mchezaji huyo, lakini hawakufuata utaratibu ambao walikuwa wamepewa, jambo ambalo liliweza kuwafanya mabosi wa Coastal Union kusitisha dili hilo na kuamua kuweka wazi kwamba mchezaji huyo ni mali ya Coastal Union, ambapo inaelezwa kuwa alipata dili nje ya nchi kwenda kufanya majaribio, ambako huko inaelezwa kwamba mpango wake haujakamilika, hivyo atarejea Bongo kuendelea na changamoto yake ndani ya klabu ya Coastal Union ya Tanga inayotumia uwanja wa Mkwakwani kwenye mechi za ushindani, na timu hii inashiriki kombe la shirikisho Afrika kwa kuwa iligotea nafasi ya 4 kwenye ligi kuu bara, na katika ngao ya jamii pia iligotea nafasi ya 4 pia baada ya kufungwa bao 1-0 na Simba kwenye mchezo wa kumsaka mshindi wa tatu uliochezwa uwanja wa Mkapa. Mbali na Lawi pia Yusufu Kagoma huyu naye pia ambaye alisajiliwa ndani ya kikosi cha Simba anatajwa kwamba kuwa kwenye sekeseke la mkataba wake, kwa kuwa inatajwa kwamba Simba haikufuata utaratibu mzuri pia kwenye kuipata saini ya Mwamba Kagoma, hivyo hakuwa miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa kwenye mechi za ngao ya jamii kutokana na matatizo mbalimbali hasa ya kimkataba, jambo ambalo limekuwa likizua gumzo na maswali kwamba Simba kwenye usajili kwa msimu 2024-25 ambao unatajwa kwamba umetumia zaidi ya bilioni 7 ulikuwa ni wenye makando kando mengi, jambo ambalo linatoa picha kwamba msimu huu walikuwa hawajajipanga kwenye swala la usajili. Wakati Yusufu Kagoma ambaye ni mzawa, yeye dili lake ambalo lilikuwa linatajwa kwamba hajafuata utaratibu mzuri linatajwa kwamba limefikia sehemu nzuri, huenda akawa ndani ya kikosi cha Simba kwenye mechi za ligi kuu bara msimu 2024-25. Hivyo ni swala la kusubiri na kuona, ila ukweli utabaki wazi pale pale kwamba Simba haikufuata utaratibu kwenye baadhi ya sajili zake, jambo ambalo linatia mashaka kwa timu kubwa Bongo kufanya masuala haya ya makando makando. Mbali na Mwamba Kagoma, pia kulikuwa kuna sakata la usajili wao pamoja na ishu yao na Aishi Manula ambaye ni kipa mzawa, yeye bado hajarejea ndani ya kikosi licha ya kuwa na mkataba, na inaelezwa kwamba alikuwa amepata timu lakini mabosi wakazuia yeye kuweza kuwa kwenye sehemu ya timu nyingine kupata changamoto mpya. Hivyo kuna makando kando mengi kwenye usajili wa Simba ambayo inapaswa kufanya umakini mkubwa sana, kama ambavyo taarifa ambayo inatajwa kwamba imeelezwa inapaswa kuongeza umakini na kufuata taratibu kwenye masuala ya usajili. Hivi karibuni meneja wa idara ya habari na mawasiliano wa Simba Ahmed Ali kuhusu ishu ya Manula aliweka wazi kuwa yupo ndani ya kikosi cha Simba, kuwa bado ana mkataba na kama kutakuwa kuna taarifa nyingine itatolewa. Wakati wachezaji wengine mikataba yao ikiwa imeleta utata, ikumbuke kwamba Mwamba Kibu Dennis yeye pia aliweza kufanya ukaidi kwa kugoma kurejea kambini mapema wakati timu ikiwa nchini Misri, na anatajwa kwamba alikuwa amepata ofa Ulaya. Baada ya ofa Ulaya kubuma, akarudi Bongo na yupo ndani ya kikosi cha Simba akiendelea na maisha yake. Naitwa Lunyamadi Zomliuka, a boy from Njombe place to be.